Hongera kwa uzalendo.
Asante, nashukuru.
Kutokea Polisi Tanzania umekuja kuwatizama wananchi wakiwakilisha nchi.
Ni ukweli Young Africans ni timu ambayo inawakilisha nchi yetu, na sisi kama wazalendo tumekuja kuwa support kwa kuangalia. Ni fainali baada ya miaka takriban 20. Wakati nikiwa mdogo nilipata bahati ya kuwatazama Simba mwaka 93 pale kwenye dimba lile la Uhuru, enzi hizo ukiitwa uwanja wa Taifa, wakishiriki katika mashindano yale ya kombe la shirikisho na kufika fainali. Lakini kwa mwaka huu pia nimepata bahati nikiwa hai nimekuja kuishuhudia Yanga baada ya miaka kama 20 ikicheza fainali. Kwangu mimi niseme kwamba haukuwa mchezo mwepesi kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Wengi tulitegemea leo Watanzania karibia wote kwamba tutaondoka tukiwa tuna furaha kwamba Yanga atapata matokeo, lakini kwa bahati mbaya mechi baada ya dakika 90 zimemalizika, Yanga akiwa amepoteza kwa goli 2-1. Changamoto za kucheza katika hali ya hewa kama hii ya mvua ambayo ilianza toka majira ya mchana mpaka mechi ikimalizika, mvua ikinyesha, huwa inaleta mechi kwamba haina mwenyewe. Yoyote anaweza kutumia nafasi, anaweza kupata matokeo. Na niwaambie tu Watanzania wenzangu kwamba bado na imani na Young Africans kwamba watatupa furaha Tanzania. Kwa nini nasema watapata furaha Tanzania? Kwa maana kwamba ukitazama mechi za Yanga walizocheza katika kombe la shirikisho wakiwa ugenini ni mechi ambazo wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi na imani kabisa pasipokuwa na shaka kwamba ugenini wanaweza kwenda kupindua matokeo na wakawapa furaha Tanzania kwa kuweza kutupa kombe la kwanza lenye hadhi ya shirikisho katika ardhi yetu. Dakika 90 ambazo zilikuwa zina mwenyewe kama nilivyosema hapo awali, kwa maana kwamba hali ya hewa hii ya mvua ndio imechangia Yanga kupoteza hii mechi. Ukiangalia hali ya hewa uwanja, kwamba uwanja haukuwa rafiki, mikimbio ya wachezaji mingi uko ukiona kwa anateleza. Kwa hiyo iwapo isingekuwa mvua hii iliyopiga leo toka mchana, basi pengine Young Africans wangefanya makubwa zaidi. Na matarajio ya Tanzania wengi waliojaza uwanja walikuja kiamini kabisa kwamba leo wataondoka wakiwa wana matumaini kwamba wanakwenda kwenye fainali ya dakika 90 zinazosalia wakiwa na kitu mkononi. Lakini leo wanaenda Algeria wakiwa hawana kitu mkononi. Niseme tu kwamba wao kama wameweza kutufunga hapa nyumbani, basi na imani katika mechi inayokuja pia Young Africans anaweza kupata matokeo kwa timu yao, kwa spirit ya wachezaji wao, kwa benchi lao la ufundi, wana walimu wazuri na wana uongozi uliokuwa thabiti kabisa kwenye mapambano. Mimi na imani kabisa binafsi kwamba dakika 90 za Algeria ni dakika 90 zitakazokwenda kuwapa furaha wana Yanga wote wanaoipenda, Watanzania wote wanaopenda football. Tutafurahi na tutapata heshima kwa mara ya kwanza katika nchi yetu. Mimi natakie kila laheri, hakuna kukata tamaa. Niwaambie tu kwamba katika mapambano yoyote yale hakuna kukata tamaa. Kama wao wameweza kwetu, kwa nini sisi tukashindwe kwao?
Tanzania hamjambo, lakini
Hatujambo, tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Tuko chini ya Papa Mwinyi, hatuna shaka yoyote.
hamna wasiwasi wote.
Hatuna wasiwasi wote.
Mnatupa mkono wa kwaheri.
Hatuwezi, tutawafunga wale wawili waliobaki, tutamfunga yule pale Simba katika dimba la Chamazi, na vile vile tutaenda kumfunga Azam. Na imani pointi 6 zipo katika mechi za mwisho hizi. Kwa hiyo sina shaka yoyote kwamba Polisi hashuki na hawezi kushuka. Niamini hilo.
Kikubwa zaidi kwanza tumeshuhudia fainali. Alafu la pili, mimi Nabi namkubali sana pamoja na Fiston Mayele namkubali sana. Bahati mbaya mimi na imani wakienda kule Yanga wanapata ushindi. Na uhakika inawezekana kwa sababu tunaangalia historia ya Yanga. Yanga hapa nyumbani hapati ushindi, ila akitoka nje ya nyumbani anapata ushindi.
Kwa nini unasema hivyo? Kitu gani ambacho atakwenda kukibadilisha kule?
Nabi kashaona kwamba hao wanachezaje, ataenda kuyafanyia makosa yale, ataenda kujirekebisha kule. Nina imani kwamba Nabi, Profesa Nabi mimi ninaye kwenye simu yangu.
Yaani wewe mwana Simba lakini unamkubali.
Mimi namkubali Nabi.
Sasa picha hii hapa.
Sawa bana. Ehe, mimi namkubali Nabi. Sasa mimi nasema kwamba yule bwana ataenda kubadilisha matokeo kule kule kwao ndani ya kombe likiwa pale uwanjani.
Kama unamkubali Nabi, bila shaka pia unawakubali wachezaji wa Yanga.
Nakubali. Ndio maana nimechamvua hivi. Tuisila Kisinda alikuwa atoke mapema. Aziz Ki alikuwa atoke mapema. Umeona bwana, wale ndio wametuchelewesha kufanya kunani Yanga kupata ushindi. Umeona? Kachelewa kutoa sabu ili kwanza. Umeona alivyoingia Morrison. Morrison ameingia amechachafya mpaka mchezo ukabadilika na Shwaboy. Na vile vile tukapata goli kulingana na nani? Na Morrison. Umeona bwana? Kwa hiyo mapema alikuwa anatakiwa afanye sabu. Tuisila Kisinda alikuwa sio kucheza dakika 60.
Alikuwa hastahili kabisa.
Kuna wachezaji
Kwa hiyo tunasema kwamba Nabi bado mimi sijamuona kwamba amefeli. Nabi hajafeli. Na mpaka sasa hivi anacheza fainali, Nabi hajafeli. Umeona bwana? Nabi hajafeli. Kwa hiyo tunamuombea kule nje, tukienda nje ushindi, Nabi anakuja na kombe hapa.
Mmemsikia?
Tumemsikia na kaongea hoja za msingi sana. Huwa anapenda michezo kabisa, anapenda mpira. Achana nao mashabiki wa Simba ambao wanaongea popote. Kimpira kabisa, kila mmoja ameona mpira umechezwa na kila mmoja ameona. Tunachoshukuru ni kwamba yani hatujapata kama kuna mchezaji ambaye kaumia ambaye atakosa kule, tofauti na Aucho. Lakini tukizungumzia Aucho, Aucho ni muhimili mkubwa sana katika mchezo.
Kwamba unahisi mchezo wa leo ulikuwa unamhitaji sana Aucho.
Sana sana sana. Yaani kuliko hata yeye anavyohitaji mchezo, lakini mchezo kunamhitaji sana. Tukiwa na Aucho pale, yani waga dimba la katikati linatuliza sana, alafu ana uwezo wa kupiga pasi ambazo waga ni elekezi, kitu ambacho leo Bangala ameshindwa kukimudu kwa sababu Bangala alicheza na Mdathili ambaye partnership yao bado haijawa nzuri, lakini ile partnership ya Aucho na Bangala ni nzuri, imenoga. Hata wakiwa wanacheza wote pale tunaona kabisa mchezo unakuwa mzuri. Lakini yote kwa yote, kama wao wameweza kupata matokeo hapa na sisi lote inaweza ikatokea, tunaweza tukashinda na tukachukua ubingwa. Yote kwa yote tumwachie Mungu tu, tuone siku wachezaji watamka vipi.
Dada, kwa kifupi ni kwamba mchezo ulikuwa mzuri. Unajua tukizungumza kimchezo mpira ulikuwa mzuri, isipokuwa mimi leo kidogo naona Yanga walicheza chini ya kiwango chao.
Vipi?
Ya, kweli kabisa. Kwanza leo Yanga walikuwa wanacheza kama wanauoga. Hawakuwa kwenye ile fomu ambayo tumewazoea. Yanga wana mpira wa kufosi. Lakini leo unaona kabisa wachezaji walikuwa wanacheza wamerelax. Umeona? Pamoja na kuwa kweli ni hali ya hewa kama wanavyosema, lakini kwa kweli hata wao kiuchezaji wao ambavyo tumewazoea Yanga wakucheza vile. Umeona? Hata sisi tulikuja hapa tulishuhudia, tulitegemea kwamba tutaona fainali nzuri, lakini kwa kweli labda huenda mazingira ya uwanja pia hayakusababisha Yanga wacheze vizuri. Lakini pia ni leo namlaumu kocha wa Yanga. Unajua kocha wa Yanga amekuwa akisifika sana kwenye kufanya sabu. Lakini leo kidogo kwenye ufanyaji sabu alikuwa mzito. Umeona, amechelewa sana kufanya sabu, na pia hata alipokuja kufanya sabu hakufanya sabu sahihi.
Kama sabu gani?
Kwa mfano Aziz Ki, kama Aziz Ki hakutakiwa kabisa kuanza. Umeona, sio leo tu Aziz Ki hakutakiwa kuanza. Siku zote angalia Yanga inavyocheza, Aziz Ki anapokuwa yuko nje Yanga inakuwa inacheza vizuri. Lakini pressure ya Aziz Ki kwenda mbele ni ndogo sana. Kwa hiyo leo alitakiwa aanze na mchezaji kama Morrison, alitakiwa aanze kwenye mechi hii kwa
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.